Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika eneo hili la Afrika na hata nje. Wakati ambako nchini Kenya Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama yumo nchini, atatembelea maeneo mbalimbali, alafu baadaye atakwenda Kogelo ambako kunaaminika kuwa shina na mizizi yake, na vile vile atakwenda Afrika Kusini. Lakini kabla tuanze shughuli hii ya siasa za kanda, tupate vidokezo. Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama yuko barani Afrika. Kenya ni miongoni mwa wafaidi wa ziara yake, na ndio mada yetu katika siasa za kanda.
It is wonderful to be back in Kenya. Niaje wasi. Ha.
Katika ndimi za kanda tunatathmini baadhi ya hoja alizotoa Obama alipokuwa Kenya, mosi zile akiwa rais wa 44 wa Marekani. Na wanaotupambia sauti za kanda leo hii ni wanakijiji wa Kogelo, shina na mizizi ya kijana wao Barack Obama. Je, wanasemaje? Naam, karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho kama nilivyotanguliza awali kinaangazia masuala mengi tu ambayo yanahusu bara la Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye mzee Abdullahi Mohamed ambaye ni mtaalamu wa masuala haya, na vile vile kule Kogelo tunaye ndugu Lofty Matambo ambaye ni mwanahabari wa hapa KTN na tumemtuma kuangalia hali ilivyo. Lofty, mambo namna gani huko Kogelo? Umepata jina la huko?
Naam, nishalipata jina, naitwa Onyango, sio Onyango, Onyango. Na Nabiswa, kama ulivyotaja ni kwamba ukanda mzima huu wa Afrika unatazama hapa, kama unavyoona nimejipatia bendera yangu ambayo ni ya taifa la Marekani kuonyesha kwamba mambo tayari yamechacha, na labda tunachotarajia tu kabla kuja kwangu baadaye ni wazee na vijana ambao wako hapa, wacha tusikie kwa sekunde 2 kila mmoja wana matarajio yapi kwenye kipindi hiki cha siasa za kanda, watasema yapi? Naam, mami, naona pale picha ya Obama kwenye shati lako ili imeandikwa Obama wa Ruakidala. Matarajio yako kesho yuaje Obama?
Matarajio yangu ni mzuri sana, vema kama amefika kijana wetu, tunamshukuru kabisa. Afike hapa Kogelo, tunamngojea kabisa.
Mnamngojea.
Ehe.
Asante sana. Alafu mzee mwenzangu, ukigeuka hivi tu kidogo ili waweze kukuona, nawe matarajio yako, manake umri wako unakaribiana labda na wa babu yake Obama.
Yeah, my expectation, or what I would have wished him to come and do, is to extend his scope a little, because here we have the primary school, which is also named after him.
Nitakushikia mikrofoni. Nitakushikia.
The secondary school is also named after him, and they are not in good shape.
Asante sana. Naam, asante sana. Bila shaka Nabiswa, hayo ndio utakuwa unayapata kwenye kipindi hiki cha siasa za kanda. Niko nao wengi tu, nitazungumza nao baadaye.
Naam, asante sana Lofty, lakini mama huyu amesema kizungu, najua amekubabaisha kidogo, au sio?
Kweli kabisa.
Naam, tutarudi kwako baadaye. Wacha tuje katika studio za Nairobi tumwalike mzee Abdullahi, alafu baadaye tutaenda Afrika Kusini kwa Isaac Homu. Hali namna gani? Karibu sana.
Salama kabisa, pia tunaongojea World Cup, sivyo?
Ulikuwa unashabikia timu gani?
Mimi naishabikia ile timu ambayo ni nyonge kidogo, Croatia.
Croatia.
Sisi wote tunataka timu ndogo ili Waafrika wawe na chance. Na pia Ufaransa shida yuko, moyo wangu umegawanyika kwa sababu timu ya Ufaransa pia ni nusu Afrika. Kwa hiyo sijui.
Nilikuwa nafikiria unashabikia Croatia kwa sababu mnatoka katika hizi jamii ndogo ndogo.
Ndio. Lakini vile vile upande mwingine watu wengi wanashabikia Ufaransa kwa sababu Afrika pia ipo hapo.
Naam. Naam, sasa tuanze hii ziara ya Obama kuja baada ya kuwa rais nchini Kenya inatoa picha gani?
Ni picha nzuri sana.
Naam.
Itasaidia upande wa utalii.
Naam.
Itasaidia kuonesha kwamba Kenya, kwa kuwa tumepitia misukosuko na matatizo mengi, Ambayo imeibuka kutokana na ushindani katika siasa.
Naam.
Sasa itaonyesha kwamba ikiwa rais wa nchi mstaafu, ingawaje ni mstaafu, lakini bado ana ile hadhi ya heshima ya kimataifa, na kwamba watu duniani kuzima wanaangalia, na sio peke yake atakuja, atakuja na ujumbe mkubwa kabisa na analindwa kama rais. Kwa hiyo kwa upande wa Kenya itakuwa ni faida kubwa sana kwamba amefika hapa. Hilo ni jambo moja ambalo ni muhimu zaidi, na nadhani tutakapoendelea kuongea pengine tutaweza kuzungumza kwamba je, yeye ana umuhimu zaidi kwa Kenya wakati huu kuliko wakati ule alipokuwa rais. Ni swali ambalo lipo. Kwa maoni yangu ni kwamba nadhani ni swali ambalo tunaweza kuja kulizungumza. Maoni yangu ni kwamba ni sasa ambapo amestaafu ndipo pengine hatuweze kufaidika kutoka kwake zaidi, kwa sababu alipokuwa rais alikuwa amedhibitika na hawezi kuchukua hatua fulani fulani ambazo zinaweza kuonekana kwamba anapendelea.
Naam. Asante sana na kuhusiana na suala hilo tutakuwa na ndimi za kanda katika kipindi hiki kwa muda usiokuwa mrefu, manake Rais Obama alipokuwa Kenya alisema mambo mengi tu, na moja ni kwamba hata amejaribu kujifunza lugha ya Kenya, lugha ya mishimo mishimo hivyo. Hebu tumsikie Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama akitoa hoja yake wakati alikuwa humu nchini mwaka wa 2015 ikiwa sijakosea.
It is wonderful to be back in Kenya. Niaje, wasi. Huh. How are you? Ni? I'm proud to be the first U.S. president to visit Kenya. And obviously this is personal for me. There's a reason why my name is Barack Hussein Obama. My father came from these parts. I have family and relatives here. And in my visits over the years, walking the streets of Nairobi, I've come to know the warmth and the spirit of the Kenyan people.
Naam, huyo ni Rais mstaafu wa Marekani Barack Hussein Obama. Wakati alikuwa hapa nchini akajifundisha mambo mengi na hata ile lugha ambayo vijana wa siku hizi wanasema ni sheng, anasema hawayuni, lakini miaka hii ya hivi karibuni kuna lugha zingine ambazo zinamaanisha hoja hiyo hiyo. Kabla tujakwenda kwa Lofty Matambo kuleta hoja zaidi kuhusiana na matarajio ya watu wa Kogelo, ningetaka kuuliza Mzee Abdullahi, wakati huu Barack Obama si rais, na hata alipokuja leo manake yuko Nairobi, hakuja kuwa na shughuli nyingi. Je, ina maana kwamba mtu anapoondoka kuwa rais, na Marekani ndio nchi ambayo inajulikana ni yenye uwezo mkubwa kiuchumi, kivita na kadhalika, kwamba ile hadhi pia inashuka, manake hakuja kuwa na mikimbio mingi mjini kama wakati ule?
Naam, hii ni kulingana na itifaki au protocol ilivyo, na ni kwamba kuna makubaliano kwamba yeye si rais, kwa hiyo hawezi kupigiwa mizinga, hawezi kupata hadhi fulani katika mapokezi, hawezi kupokewa na rais. Kama rais anampokea kama Mkenya mwenzi wa na nadhani ana haki ya kuwa Mkenya pia, anaweza kuwa dual citizen wa nchi hii. Ni raia wa kawaida tu wa Kenya, wa Marekani, sio raia wa kawaida kusema kweli. Yeye ndio rais mstaafu wa Marekani, na kama nilivyoeleza bado analindwa kama rais wa Marekani kwa hali fulani, lakini kulingana na mipangilio ya itifaki ya kimataifa ni kwamba yeye hawezi kupata mapokezi ya rais ambayo kuna nidhamu fulani ambayo inafuatwa. Kuna heshima fulani fulani ambazo ni za pekee za rais. Kwa mfano kama Uingereza hivi, kiongozi wa taifa ni malkia na waziri mkuu ni kiongozi wa serikali.
Kwa hiyo waziri mkuu hawezi kupigiwa mizinga 21 kama kumpokea. Unaona, ambapo ni malikia tu anapokea mambo kama hayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamepatikana, lakini haimaanishi kwamba ziara ya Bwana Obama hapa nchini si muhimu. Ni muhimu sana. Na hapana shaka atakutana na viongozi wa serikali, atakutana na rais, hapana shaka.
Amekwisha kutana naye tayari.
Ameshakutana naye tayari. Wewe una habari mbele yangu.
Naam.
Mimi niko katika haraka haraka za safari, unajua nasafiri.
Sawa. Naam, tuende kule Kogelo, manake hiyo ni kanda nyingine na kipindi kinaitwa Siasa za Kanda, na kule rais mstaafu wa Marekani anatarajia kutia guu lake katika eneo hilo. Lofty, nilitaka kujua wananchi wa sehemu hiyo wanasemaje, yani matarajio yao ya kimsingi wakati mtoto wao anakuja huko ni kwa kiasi gani?
Naam, Nabiswa, kumbe umelisahau jina langu, nimekuambia naitwa Onyango, nikiwa hapa hadi siku ya Jumanne nitakaporudi Nairobi. Na Nabiswa, mwaka 1922 akazaliwa ambaye ni bibie Obama, huyu Mama Sarah Obama, ijapo si aliyemzaa babake haswa, lakini baadaye miaka 40 akazaliwa Obama. Maili maelfu ya maili kutoka hapa, anazungumzia kule Marekani, lakini mihemko iliyopo hapa si chache nakwambia, manake kwa sasa hivi, juzi tulikuwa tunasema mbona kumetulia kumezagaa, lakini kama nilivyokuonyesha awali, bendera ninayo mkononi hii ni ya Marekani na ziko hapa zauzwa. Ule upande wangu wa pili kule nitakuwa na kuonyesha baadaye ni namna gani bendera hii inapeperushwa hapa, si nusu mlingoti, mlingoti kamili. Lakini zaidi, wacha nipate maoni ya hawa wananchi wanasemaje, manake wamesikia kwamba ametua huko mliko nyie jiji kuu, sie hapa ni kijijini tu Kogelo, wenyewe ndio na mengi ya kuzungumza kuhusiana na matarajio yao ya mwana wao, mjomba wao, babu yao wengine, kaka yao Barack Hussein Obama, wamombo wanasema Junior. Nazungumza na mzee mwenzangu, manake naona nikiangalia hizi umvi Bwana Nabiswa ni kama tunatoshana kiumri, kwa hivyo wacha aniambie yeye, Obama unatarajia alete nini hapo kesho akija hapa?
I would have expected him to widen the scope of his visit here to consider the primary school, the secondary school, which we built and named after him. They are not in good shape. So we would have been very happy if he could consider helping us to improve those schools. Yeah, particularly the primary and the secondary. That is one of them. And one other thing is that he's come to open the projects which are being undertaken by his sister. That we appreciate that one, because as much as people consider that to be a personal thing, finally the thing is a public and it's a project which will help the whole, if not Kenya, but the whole of our area, the Alego people.
Naam. Tunatazama sasa hii tunaona nyaya za stima, barabara za lami zipo kule chini kwa Mama Sarah, tumeona kituo cha polisi. Je, haya mambo yalikuwa kabla, manake wewe umeshuhudia, ama ndio yamekuja na ndio unatarajia yatazidi namna gani?
That's one thing. Those things was started being there when Obama was coming here as a senator. And we hope that because of that, as much as we appreciate those ones, we would have expected more by his visits. But particularly the two I've mentioned are the ones which we know is a relative of ours, and we hope that he will be coming on and off to see us.
Jina lako?
Oyugi Mwanda.
Umri wako?
I'm 70.
70. Asante sana, umri wa miaka 70 Bwana Oyugi, shukran sana. Hebu kuja hapa dada. Obama waru wa Kidala inamaanisha nini?
Obama warwa Kidala inamaanisha tume welcome home. Tumemkaribisha nyumbani.
Naam. T-shirt hii umenunua wapi? Wewe ndo waziuza? Na ningependa kupata moja pia mimi.
Hii t-shirt nimeletewa. Yes.
Naam. Tupe matarajio yako. Unacho kibali cha kuingia pale Sauti Kuu kesho, ama wewe utakuwa hapa na bendera kama mimi ukiimba na kucheza akiingia Obama?
Niko na tiketi kamili. Yes.
Tueleze umeipataje na kesho ukiingia ni kipi kitakufaidi wewe?
Mimi mtu wa Sauti Kuu.
Tupe matarajio yako dada Sauti Kuu sawa, lakini ukishaingia ni matarajio yapi? Ni faida gani utaipata kutoka kwa ujio wa Obama?
Nataka akifika aende primary, aangalie primary venye inakaa, aende secondary, aingie primary hapo kuna Mama Sarah Foundation. Tulianza kazi hapo. Sasa baada Tukimaliza kazi, wametuambia kazi imeisha, mamtafaro ziko huko ndani zimefungwa, hapo imefungwa. Sasa kesho aende huko, aende ajionee.
Tunamalizia na Biswa na huyu babu hapa. Karibu sana babu. Napenda sana shati lako ili songa hapa.
Asante.
Wanaita kitenge hichi ama ni leso?
Yote, both.
Na Biswa hapa nitajifunza Kiingereza, sikia jibu nalopewa ni both. Naam, jina lako alafu tueleze tu pengine matarajio ya wazee ni sawia na ya vijana. Jina kwanza.
Mimi jina naitwa Pastor Thomas Ndolo Obiero. Mimi ni mkaji wa Masumbi ambaye tukampakane, tuko katika mpaka Masumbi na Kogelo. Hapo.
Nyie kama wazee, vijana wameimba kwamba watakuja watafaidi, kazi zitakuja, vitu vingine. Wazee nanyi mwasemaje?
Sisi wazee tutaendelea kuwapatia mawaidha na tuseme tufikirie kwa mbali, kwa maana vile Obama amekuja Kogelo, Kogelo is just a finger in the body. And we will set now Kogelo to think wide, that Kogelo must come from Luanda Kotieno to Bumala. So it becomes a big thing, because when you're talking about Obama, Obama is not just America or one town. Obama now is the entire America of all those states. So we'd like Kogelo to expand now, not to be just Kogelo, Ogelo, Nyang'oma, Ok Idh Kodwar.
Haya. Na wana Afrika wanakutazama ukanda mzima huu katika siasa za kanda, una ujumbe gani kwao?
Katika siasa za kando ino kumaanisha
Ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika nzima wanatazama nyie wana Kogelo mkifurahia, una ujumbe gani kwa Wanaafrika?
Wanaafrika tusijidharau mahali tuko, kwa maana mimi sasa niko na miaka 73, na wakati tulikuwa hapa mwaka wa 50 ilikuwa tunakuja kuchukua gari tukupeleka hapa kwenda Kisumu. Gari ilikuwa ni shilingi 2. Tulikuwa tumejidharau hapa. Maduka zilikuwa zinafunguliwa saa 4, hatukujua. Sasa vile Obama alikuwa president wa Amerika, tukaona mambo imefunguka, tukapata nyayo ya stima, barabara imetengenezwa siku moja, stima, picha ya stima, stima peke yake ilikuja kwa one day. So now Obama is expanding, is expanding. So he has given us a legacy that tusijidharau, tujione ati sisi ni Waafrika hatuwezi. Tunaweza na tumeweza na tutawezeshwa.
Tumeweza, tunaweza na tumewezeshwa. Na mzee kidogo tu jameni, wakata picha yangu mzee, ningekuwa umri wako labda ningekupiga kibao, lakini kunradhi. Na Biswa, nitamalizia hapo kwa sababu maoni ni mengi, lakini nafikiri utayapata zaidi. Siasa za kanda wacha ziendelee na wewe, manake wewe ndo dereva, ndo rubani, ndo nahodha huko Nairobi.
Naam, asante sana Lofty Matambo, kijana machachari. Umesema mambo mengi hapo kuwa Kogelo na vile vile umeingiana na watu wa huko, lakini tutahakikisha unarejea Nairobi usije ukapotelea huko kabisa, kwa sababu umepata jina la huko. Tuchukue mapumziko kidogo, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.